Sasa nataka kuongelea watu wa two term na one term. Watu wengi wanafuata one term wakisema, "Oh, Ruto one term." Nyinyi mnaona kama mnaenda tu hiyo term ama pia nyinyi mnaona kama mtaendea wa hiyo one term? Kwa sababu ukisema ule anaenda one term na wewe pia kwako huko nyumbani hujafanya vile wanataka, wewe pia jua ni one term. Nataka kuongelea gavana wangu James Orengo mahali huko Siaya County. Wewe unafuata one term ukifuata watoto wadogo akina Sifuna na Babu Owino, na wewe ulianza na kina Raila huko, hata umetangulia Raila kwa siasa, na unafuata saa hii vijana wadogo matako, na wewe badala ufanyie Siaya County kazi, wewe ni kudance Prince Indah na kuchukua pesa kurudi Nairobi, unalala Nairobi. Wewe pia jua mahali unaelekea ni one term, hatutaki kujua. Wewe pia vile unasema one term kwa Ruto, wewe pia kuna kazi umetufanyia huko Siaya, wewe pia ni one term. Wabunge wengine pia wenye wanasema one term, mujiangalie, mnafanyia wananchi kazi ama nyinyi pia ni mdomo ni one term tu? Wakati unasema Ruto one term na Ruto alikuweka hapo, pia wewe ufanye kazi yako, wewe ndio macho na wewe ndio ufaa uwe emphasize huyo Ruto ndio afanye kazi zake, na wewe umelala tu unasema one term kwa ground. Unadanganywa na mtu atisikiza ground. Unasikiza ground na wewe hakuna kitu unatuletea matunda yeyote, eh? Kama basari hawezi pata vile wanataka, na wewe unasema ati Ruto one term, hata wewe pia ni one term. Tuko nyuma yenu, tunawaangalia. Hatutaenda na kila kitu ati one term, one term, na nyinyi pia kazi umesahau huko nyumbani. Kuanzia MCA to governor, mimi nawahimiza muangalie sana, tunakujia nyinyi. Mkisema Ruto one term, pia nyinyi tunawakujia, tuta emphasize kazi zenyu vile mmefanyia watu. Hatutasema tu one term na nyinyi hamfanyi kazi hapo. Nyinyi ndio mkono ya Ruto. Na hizi bill zote yenye Ruto anapitishinga kwa parliament, wabunge tuko nyuma yenu. Kama tuliwapeleka wakora kwa parliament, tutajua hiyo siku na mtajua kwa ballot. Asanteni.
Ni mimi na wewe ni watu. Kwa hivyo sasa bunge mzuri ni vile tuko hapa, vile tumesimama hapa na vile tuko pamoja. Na vile ninaongea hivi na mumenyamaza, ninawasihi na ninawaomba. Mwingine akiongea, mwingine afanye nini? Anyamaze. So that akimaliza kuongea, wewe kuja utoe maoni yako, ndio kila mtu afanye nini? Chenye hakuwa amejua atoke kama amefanya nini? Kama amejua. Na chenye mwingine hakuwa amejua pia atoke kama amejua. Mimi ninauliza swali hii. Hii nywele nyeupe si inaweza mea hata kwa mtoto? Na si inaweza mea kwa mtu mkubwa?
Kuna wenye wanazaliwa hata nayo.
So nywele nyeupe ina determine ukubwa ya mtu?
Hapana.
Ni nini inaweza determine ukubwa ya mtu? Akili na hekima.
Hekima na akili.
Mimi ninaomba kama unajua uko na akili na hekima, beba mkono hivi.
Kila mtu. Mimi hata nibeba tatu.
Angalia jirani yako mwenye hajabeba, ujue huyo ndiye anasumbua. Angalia mwenye hajabeba ujue huyo ndiye anasumbua. So mimi ninawaomba hivi, tutulie hivyo. Ninarudisha hii microphone kwa speaker na tu guide vizuri na tutulie hivyo bila kupiga kelele. Asanteni sana.
Bunge power. Mzee, tuko pamoja? Asante sana wanabunge. Kwanza, kitu ya kwanza nataka nirudi. Kuna siku, acha niwaambie ukweli. Nimekuwa hapa na brother yangu ambaye ni youth representative wa hii bunge. Kitu ya kwanza nataka utoe kwa akili. Maneno ya handout kwa bunge hili la mwananchi hapa nilisema hatutaki kuona handout. Ngoja kwanza, maneno ya handout hiyo nayo mimi kama Justin nilipinga. Nilisema nini? Kiongozi yeyote mwenye atakuja katika hili bunge anataka tumsupport, atakuja afanye chini yetu. Sisi ndio tutampea chenye tunataka, si kutuambia ati tupange laini. Tunataka pesa ikuje, tusanye kwa hawa watu pesa. Ikifikanga kura, tumepiga kura, tukiangalia akaunti yetu tuko karibu na milioni 10. Kwani milioni 10 tukikaa chini my friend, tupige hesabu, hatutakuwa tumeinua vijana wetu kuliko mtu unajua atakuja atuambie pangeni laini. Ngoja kwanza, akuja atupee 100 100 ama 50 50 tuende. Mwingine akuja atupee 100 100 50. Unajua, acha nikwambie kuna siri ya wanasiasa. Mwanasiasa akiona wewe kupanga laini akupee 100 100 kwake ni rahisi. Lakini ukimwambia mwanasiasa kuna kitu sisi kama bunge tunataka kitu karibu 200,000, unaona ataona tuko sawa. Anatoa 200,000. 200,000 kwani tukipanga laini hiyo pesa itafika? Itafika 200,000, hata tupee shilingi 10,000 na anaenda. So vitu kama hizo maneno ya handout kwa hili bunge sisi hatutaki.
Kuna kitu kingine nataka clarify about chenye unajua hatutaki tuongee alafu mseme mtu fulani aliongea mbaya. Wakiongea mbaya tunarekebisha haraka haraka ndio tusonge mbele. Chenye kuna kiongozi fulani ameongelea hapa about maneno na ati kama utanyamaza mgao itakuja tofauti na venye mimi nikiongea kama Justo, nikitafutwa huko nje nipewe kama Justo, sitakupea, si ni kweli?
Acha malizie.
Si ni kweli? Sitakupea. Lakini kama kitu itatolewa tu kwa bunge, unajua kuna kitu inafaa mjue, kitu ikishatolewa ya bunge ni ya bunge, uwe bubu uwe nini, ni wewe ni mwanabu. Watu wote hatutoshani, si kila mtu ataongea hapa. Kuna mtu by the way hata kwake aongeange ni bibi anampanga. So vitu vingine tusilete hapa. Ikikuja kwa bunge kila mtu atashare. Nilikuwa nataka hivi, kuna mjadala inafaa tulete, si ni kweli? Kuna mjadala youth representative ilikuwa utupee mjadala, ingawaje umefanya vizuri, umetupea mgeni, nashukuru. Nataka urudi hapa utupee mjadala ni gani? Acha atupee. Wacha atupee.
Kuja ongelea nyuma ya mbele ya watu.
Bwana.
Wewe sio spika wa bunge, huwezi kutuelewa. Huyu ndio spika.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Nimepewa leo kama acting speaker, speaker ameenda mahali kidogo. Sasa leo ndio nitashikilia.
Mnyamaze, mko na kelele. Bunge power.
Power.
Mimi naitwa Francis Kiarie na mimi ni mwanabunge.
Wewe.
Nataka nichangie mjadala kuhusu
Kuna mic imekuja.
Bunge power!
Haya.
Bunge power! Mungu anatendanga hivi katikati ya adui zangu. Riswa. Vindu vimenene. Watu moja oye!
Kwani koti moja ndio ameneta? Kwani
Ndio mshahara yangu.
ati ndio mshahara ingie. Sisi tulale njaa.
Wewe unatetea mshahara yako.
Yeye anataka ingize mshahara.
Aya, wanabunge tukae pamoja, tukae pamoja tafadhali.
Haya, bunge.
Nataka kuongea bwana.
Tukae pamoja, tukae close.
Tunaweza mswada bwana.
Tafadhali, tafadhali mkuje karibu.
Wacha Kiarie tupe mswada.
Haya. Tunataka kuonekana kwa TV.
Niende wapi?
Order. Just order. Bunge oye. Bunge oye.
Ai, watu hawajakula bwana.
Bunge oye.
Oye!
Mimi nimetaka niongelee kuhusu hiyo issue ya passport. Mimi nimekuwa mwathirika wa issue ya passport. And nikikumbuka it was the year 2023 2024. Nimepitia hell 9 good months ndio nikapata passport. Na kwa hii issue ya kupeana passports kwa foreigners, like for example we have even me, I have a friends, my friends. Kitu ya kwanza ndio upewe hiyo passport lazima ukuwe na ID. Na hiyo ID, kitu ya kwanza ni ID na birth certificate ndio kuje kwa hizi vitu zingine za wazazi, sijui vitu gani. Wewe mwenyewe kwanza. So the question is, our foreigners wanapewa hizo passports? Like niko na wenzangu hapa, siwezi taja, wa Kongo na wa Burundi, wa kutoka Warundi. Niko na mabeshte yangu wako na ID. So the question is, ndio upate hiyo ID huwa unaenda through vetting, na yeye si Mkenya, hiyo ID anapata aje? Hiyo ndio kitu ya kwanza, na ndio ID ndio baadhi ya documents ndio upewe passport. Mimi nakumbuka incidents nilikosea passport, ilipita na jina na passport na ID, nilipitia shida sana and ndio nipewe hiyo passport ilibidi ni change ID irhyme na passport, irhyme na birth certificate, ama ni change birth certificate irhyme na ID.
Summarize.
So in short, kile mimi naweza sema, serikali kupatiana passports kwa foreigners internationally, wakiweka sanction kwa sisi wa Kenya, mimi mwenye Ruto anasema anataka nipeleke Ruto, tumesikia rais akisema anafungua, ametafuta kwa Waarabu sijui wapi njia za kazi. So wakitokea sanction kama sisi wa Kenya, mimi hustler mwenye Ruto anasema anatutetea, Wametuwekea sanction juu ya hizo passport kupeana kwa foreigners. Mimi ndaenda wapi? Kenya naweza sema immigration, hapo ndio shida yote iko kwa immigration, corruption, everything iko. So Ruto yeye story na passport na ID kupeana kwa foreigners, mimi nasema tawe. Mwenye anasema Bungoma, wewe
Mimi ni UDA. Nikisimama hapa nataka kurudisha maoni kwa ndugu zanguni wote. Saa hii Kenya biashara inaendelea. Nimeona ndugu yangu akisema ati kazi hakuna, maisha ni magumu, maisha ni kujipanga we mwenyewe, hata ikiwa ngumu. Hakuna mtu atakuja pangia we maisha yako. Kama we ni mwanaume kamili, wewe unapanga maisha yako. Hapana ngoja serikali kuje kupangia maisha yako. Kama unangoja serikali kuje kupangia maisha yako, ndugu yangu, umepotea. Point ya pili, nimesikia mkilalamika. Iko watu wako hapa ambao sio Wakenya, wametoka nchi za nje, Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda.
Order, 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 speaker.
Na hiyo watu ambao wanasema Kenya ni nchi ya asali, hata ukijaribu kufukuza hawawezi.
Tunaongelelea by election na UDA. Hapana.
Nasikia.
Wako sawa wapi?
So kwa hivyo ninaongelea kuhusu serikali ya UDA yenye iko.
Tumebadilisha mpangilio ya bunge hapa. Speaker, order, order.
Sikiza. Ngoja nimalize.
Mswada ilikuwa UDA na by election zenye zimeisha juzi. Sijasikiza Mataa akiongelelea mambo ya by election na UDA.
Sasa kulingana by election yenye iko saa hii, UDA iko na nguvu na imechukua viketi yote na ndio chama iko.
Ameenda kwa vitu zingine tofauti.
Unasikia? So mtu bana tanganya wewe. Maneno tumerudia kwamba chama inaanzia chini. So wewe kama uko chini, hiyo maneno ni yako. UDA imeanzia chini ndio chama iko na ndio itashinda nyinyi 2027. Tena mwanze kulia, mwanze kujipanga saa hii.
Speaker, speaker.
Bunge power. Mimi ninashukuru sana kwa election yenye imefanyika vizuri, lakini sasa ile kitu nilikuwa naongelea, mnachaguliwa huko mbeleni, baadaye mnachaguliwa, alafu huko mbeleni mnakuja mnakuwa cartel. Tumetaka kama ni hivyo mrekebishe ndugu zangu kidogo. Pili, nataka kurudisha rambirambi kwa familia ambayo ilipoteza wapendwa wao. Poleni sana kwa kiongozi mbunge Johana Ng'eno. Ni hayo tu, asanteni.
Sasa bwana, nyamaza, angalia mwenye anaongea. Habari wanabunge. Mungu. Oh, kitu ya kwanza mimi sijui mnaongea power gani. Juu I think Oburu Odinga ako UDA. Si ako UDA na ODM yake. Lakini anaomba power. Sasa power gani mnaongea? Power gani mnaongea?
Anaongelea UDA bwana, sio ODM.
Oburu ako UDA na ODM yake.
Wewe pia
Power yenye mnaongea, power yenye mnaongea.
Sasa Oburu ameongelea wapi tena kwa
Mwache amalize, mwache amalize, sawa, mwache amalize, tafadhali mwache amalize.
Order, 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 order.
Hebu hata huyu jamaa aongee.
Na nimesema mwache amalize, nimesema mwache amalize,
Power
mwache amalize.
Power yenye mnasema hakuna odi, hakuna muda yenye iko na power. Hakuna power yenye tutapima na by election. By election ni kama mtu ametoka, mtu wa Nyanza amekuja kupiga mbizi Sosiani. Ile ni mtoni, ametoka baharini. Ngoja baharini itakuja na iko karibu. Mwache kubabaika ati yo nguvu nini nini, hiyo power iko karibu, tutawaonyesha amuna nguvu.
Niko hapa,
Mate, kuja, kuja, kuja.
niko kwa hiyo mjadala, niko kwa hiyo mjadala, niko kwa hiyo mjadala, niko kwa mjadala.
Nikimaliza, tusidanganyane ati tumefanya by election Malava, tumefanya sijui wapi mbele, mtu ameenda amelipa pesa, anatembea na gunia na mwenzake hana pesa, ati unakuja kuniambia ati hapa amewin.
Embere,
Hizi vitu yenye mulifanya hizi ya mbele na nini ilikuwa kalongolongo.
ndio.
Ngojeni, ngojeni tsunami.
Kupitia wakati mgumu ndio at least uweze kusaidika. Now, ni jukumu la serikali kubwa tukwambie kwamba ni njia gani ambayo unatumia kupeana hizi passport. Na hapo tunajua vizuri mwenye kupewa passport lazima awe mzaliwa wa Kenya, awe na birth certificate, awe ameishi Kenya zaidi ya miaka 10. Now, kwa mfano kama ile mwenzetu ambaye ametoka nchi ya Zimbabwe, Tunajua vizuri kwamba hakuna uhusiano mzuri na serikali kwa sababu kuna pesa kidogo ambazo zinatoka upande ya huyo Zimbabwe kwa wao wa Kenya. Kwa hivyo hatutaki sisi wa Kenya kiujumla tuathirike tunapotafuta ajira nje ya Kenya. Kwa hivyo Murkomen na Belio Kipsang, kokote mliko, mjaribu kuangalia maisha ya Wakenya kwa ujumla, msiwe mnaangalia maisha ya tumbo zenu na maisha ya tumbo za watoto wenu. Muangalie maisha ya Wakenya ndiposa tuweze kuwasaidia kwa ujumla. Asanteni sana.
Kwanza
Bunge power! Bunge power! Asante Mr. Speaker kwa kunipatia hii nafasi. Kitu cha kwanza tutazame tu kwenye mada.
wanitoe kafara.
Kulingana vile tumeona uchaguzi ya hii by election ambayo imefanyika juzi, kuna kitu ambayo imetuonesha. Kwa sababu Gachagua mara mingi amekuwa akitembea akituambia anasikiliza ground. Sasa mimi nashangaa hii ground yenye anasikiliza inasemaje? Tukianza kwanza na ile range yenye nimeona Mbeere. Mbeere ukiangalia Duncan na Albert, hiyo range ni karibu ya 5,000 sababu Albert alipata kura 1,900 wakati Duncan anapata kura karibu 7,800 na pande hii anasema anasikiliza ground. Dakika mbili bado Mr. Speaker. Na pande hii anasema anasikiliza ground. Sasa hii ground yenye anasikiliza, anasikiliza ground gani? Mimi nikijaribu kuangalia kwa mtazamo wangu, na ninataka niambie sana Wakenya, haswa Waluhya wangu na hii kabila zingine, mkuwe makini sana, muangalie hizo vitu vile zinafanyika. Usikuwa unakuja unaambiwa ati huko ati ukienda Central Route hawamtaki, lakini ukiangalia ile range ya kura, ukiangalia ile range ya kura ya Mbeere, nataka uangalie vizuri na ufungue tu vizuri, utakuta kuna kitu hapa, kuna watu wanachezewa. Ukijaribu kuangalia, ukikuja kuangalia Western, ile range yenye wale waliperekana, unakuta wale watu kidogo wamechanganyikiwa mpaka wanaperekana hivi kwa sababu ya ile uongo ya kutoka mlimani. Na hiyo mlimani, mimi ninaomba sana watu wa Western, mkuwe makini sana, muamuke, muache kudanganywa na kuambiwa ati mlima hawataki Ruto. Hiyo ni uongo. Kidogo tunaomba tu dakika moja ni summarize. Kitu yenye nda summarize ni kwamba kuna kitu moja nimegundua hapa hivi. Watu wa mlima wanakudanganya wayuko kwa Ruto, na ilihali unakuta wako kwa Ruto, wamepiga kura kwa Ruto.
Kuna mpangilio hapa.
Alafu akifika kwa sisi, ukiangalia hata Sifuna, ukiangalia hata huyu Sifuna mwenye wanaleta, hata wenye wana print ma t-shirt, si Waluhya, hata utakuta ati Mluhya ana print t-shirt. Utakuta ni watu wa mlima wana print t-shirt. Sasa mimi chenye naomba watu wa Western, kaeni chonjo sana, msije mkadanganywa. Huyu ni kijana Musalia.
Sisi walio tunataka one term.
Wewe enda kuna hii msali.
Na mambo tumekuwa jana na mkasa hiyo ndege, lazima tutatoa rambirambi zetu kama wanabunge kwa jamii zetu wenye wamepoteza wapendwa wao. Tumekuwa na ile issues ya mapikipiki kwamba tutaletewa, hatujajua tumefika wapi mpaka tu address hiyo issue, sababu tukikaa kama viongozi mpaka ijulikane tumefikia wapi ama namna gani. So tunataka ikuwe transparency and clear. So Mr. Speaker, naomba kwamba tutakapoturuhusu tuseme pole zetu, alafu tuandalie kwa mjadala ambayo itafuata. Asanteni sana wanabunge.